Amen. Waibrania 11 mstari wa 6.
Hebrews chapter 11 verse 6 yasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Ndio mtu ampendeze Mungu ni lazima awe na nini? Na imani. Ukisoma maandiko katika hiyo kitabu ya Ibrania kutokea 11 kutokea verse 1 mpaka mwisho imeongea tu kuhusu imani. Imani, na tumepewa mifano hapo tofauti tofauti. Ina maana ya kwamba kwa maisha ya mwanadamu ndio usonge step nyingine lazima uwe na imani. Imani. Sasa sikiliza hapo maandiko yanasema namna gani? Lakini pasipo imani haiwezekani tumpendeze nani? Mungu. Kumbe kumpendeza Mungu ni lazima tuwe na nini? Na imani. Na unajua imani yenyewe haionekani. Na imani yenyewe haiwezi kashikika. Lakini kwa lugha nyingine, matendo ya mtu itathibitisha imani yake. Imani. Matendo ya mtu itathibitisha nini? Imani yake. Kuna watu hata akitoka alikuwa anaenda safari aanze kwenda, akumbuke kai sijaomba. Kama alikuwa ngali karibu atarudi kwa nyumba. Imani yake. Na kuna mwingine ana imani ya sanamu, alipewa irishi kwa mganga. Sasa kama alikuwa ametoka na akumbuka amewacha irishi, atabadilika arudi wapi? Kwa nyumba aichukue ndiye aendelee. Imani. Hapo ukatafuta hakutakosekana na mtu yule ambaye ana imani, lazima aombewe chakula ndiye akule. Na kwa bahati mbaya leo hii ako na njaa, ananawa, akikata tu anaweka kwa mdomo anakumbuka kai sijaomba. Ataimeza pati akiwa ako guild. Alafu mwishowe anaomba ndio anaendelea ku imani. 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 Pasipo imani haiwezekani tumpendeze nani? Mungu. Ati na mtu yoyote amwendaye Mungu, hapo tumewekewa ni lazima aamini. Imani. Lazima aamini kwamba Mungu yuko na huwapa thawabu wanaomlilia mchana na usiku. Hiyo inamaanisha kuanzia leo jambo lolote lile unaomba kwa Mungu usibahatishe. Kwa mwanadamu unaweza ukabahatisha. Hebu nione kama Martin atanikopesha pesa kwa sababu niko chini. Hebu nione kama atanipatia. Ndio ile mnasema, na kwa Mungu mnasema sure bet. Sure bet inamaanisha nini? Yaani hata kama itachelewa lazima utatendewa. Amen. Sasa kwa Mungu ukienda kuomba jambo lolote, usiende ukiwa unafikiria fikiria. Na ukienda ukiwa na uhakika na hiyo imani ndio utampendeza Mungu. Amen. Kumbe unaweza ukakosa kutoa sadaka, lakini unaweza ukawa na imani na umpendeze nani? Na usisahau imani bila matendo imekufa. Enda tafuta miti kubwa kama hii. Miti kubwa kama, alafu ubambue ngozi mita futi 2 tu, uitoe ngozi round. Unajua iko green. Lakini unajua mwenye mabambua ngozi anaelewa hii miti kwa mwezi mmoja itakuwa imekauka. Amen. Nikikufundisha hiyo peke yake hautaelewa. Enda angalia wale watu wanakuanga na ng'ombe, ng'ombe ile ya pembe. Na uende wale daktari, kuna ile wanashika wanakata, na kuna ile wanawekanga kabla tatu, wanakafunga tu. Sasa ng'ombe inatembea iko na pembe, lakini mwenye aliweka anajua inakula hii pembe, inazuianga damu isitembee. Siku moja hii pembe itafanya namna gani? Na ukweli siku moja inafikanga pembe hakuna. Imani. Imani. Angalia daktari anajua, kuja kidogo dikoni. Daktari anajua nikifunga hii mkono kwa masekunde tu mizizi itapatikana na nitadunga shindano ama nitafuruta damu. Imani yake imemwambia hivyo na ni ukweli itakuwa hivyo. Ina maana ya kwamba sasa wakafunga hii mkono na waendelee kukasa, Haiwezi pita miezi 3 kama mkono haijakatika. Sababu hakutakuwa kuna kuja na damu. Na hii yenye imefunga itakuwa inachimba. Amen. Imani. Nimeona pastor akionyesha mambo ya mashilingi hapa. Watu wa zamani walikuwa wanaamini pesa imepotea, anatema mate kwa mkono, alafu anaipiga. Mali mate inaruka ikienda, akienda huko anapata nini? Kitu gani kimefanya kazi? Imani. Amen.
Hata shule askofu, hesabu vikiumana unaweka mate. Napiga mahali itaanguka, kama ni A unajua jibu ni A.
Amen. Ile ilikuwanga ya guessing work. A, B, C. Amen. Amen. Imani. Angalia yule mtu anaona nyoka, kinyoka kikubwa. Sasa sababu watoto Faith na akili yao hawezi piga nyoka na hawezi enda leta miti. Sasa mama anasema shikeni mkono. Na wanaamini wamefunga hiyo nyoka haitaenda. Na wanaenda wanaleta nini? Na wanapata nyoka ikapo na wanaua. Amen. Hiyo imani ndio ile ninaongelea, lakini sasa ile ninaongelea nataka uelekeze imani yako kwa Mungu. Amen. Kama mtu anashika mkono hivi na anaamini amefunga nyoka haiwezi enda. Sio useme nimekanyaga hapa, matatizo yangu yanabakia hapa. Na unatoka ukiwa unaenda ukijua matatizo umeyawacha wapi? Hapo. Imani. Kile kitasababisha maisha yako yasonge step nyingine ni imani. In fact, tumewekewa ni lazima aamini. Nimekuwa naambia senior, nafikiria ni kama wiki 2 imepita ama wiki moja haijapita, nikiwa nimembeba tu kwa hii gari yangu, na kigari kingine kikanipiga, kikanipita kikubwa, si ati kwa mapishano, ikapita tu oh, ndio hiyo. Kaambia senior, hii gari kabla mimi niende kwa mchanga lazima nitainunua. Sio kuendesha. Unajua kuendesha ninaweza toka hapa hata saa na kesho niendeshe. Sababu ninaweza enda nikakodesha yoyote na nitaendesha. Sasa siwezi weka imani kwa kuendesha hiyo. Ama naweza hata kutana na rafiki nimwambie sasa wewe tumia hii yangu, hii yako nipe niende nayo. Hiyo nimeendesha. Lakini naongea kununua. Amen. Nitaandaa Sunday moja iwe ya ushuhuda tu. Tangu tutoke Busia nimekuwa na maswali mengi sana ya watu kwa ofisi Wandera. Na ninaomba Mungu akuandae hiyo siku na ufungue roho yako waambie watu ukweli. Nimekuwa na maswali mengi sana kwa ofisi hapa. Baadhi ya watu wale walienda Busia na wengine wale wanaletewa ushuhuda. Watu wanauliza, kweli Bishop unasema ukweli, Wandera huyu ulikutana na yeye na ako kanyumba ati ndio kalikuwa kanyumba kake? Sasa mimi nitaandaa tu siku Jumapili moja kwa hii mwezi wa 6 iwe Jumapili ya ushuhuda, na Wandera hata kosekana kwa hao watu. Na Wandera, Mungu akupe kibali ya usemi, waambie tu watu vizuri. Amen. Waambie watu vizuri. Ile muda tulikutana na, mimi najua tulikutana na 209 or 2010. 209. Na kutokea hiyo 209 Mungu amemuinua akienda tu. Usiniweke hapo mimi, waambie tu siri ya wewe kubarikiwa ukiwa umesimama hapa. Hiyo maswali utakuwa umenisaidia. By the way, watu wanaangalia hiyo nyumba mpaka wanaona ni ukweli ama ni uongo. Sasa hapo inahitaji mwenye amefanya hiyo maneno. Ndio Yesu ndio wazazi wa yule kipofu wakasema, huyu kipofu ni mtu mzima, anajua kujiongelea. Ulizeni yeye mwenyewe. Amen. Msiogope kukuja, wale bado mnakuja na wale kuja tu, mimi nitawapatia mwelekeo na nitawafunza imani tu vile ile njia nimemfunza. Lakini maswali nyingi sana ulizeni Wandera na Gladys. Unajua amenitumia mpesa juzi kaleta.
Ya, yote ni yake. Sasa ulizeni Joy, ulizeni Were, ulizeni Gladys na Wandera. Amen. Unajua mpaka kuna mtu anaweza kosa kuamini hiyo ni boma yako, labda ulihaya tu hiyo boma hiyo function ipite. Lakini mimi ninawaambia kile kimefanya Wandera afike mahali amefika ni imani. Amen. Nikikutana na Wandera hata mimi sikuwa na gari. Sikukuwa na gari. Hata kujua kuendesha gari sikukuwa najua. Sikukuwa najua. Nilikuwa nina mazoezi kidogo, lakini tu umeendesha gari toka hapo ienda hapa, hapana. Amen. Hata gari nikinunua yeye ndiye alileta, alienda akalala nayo akaitengeneza vile inahitajika, ndio baadaye akaleta mpaka kwa mlango yangu nijipange vile nitakwenda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kile kinasababisha mtu asonge step yoyote ni imani. Mtu asikudanganye. Kuna maombi ya upendeleo ama nini? Imani. Siwezi nikasabua mara zile nimeenda mpaka kwa mlima Mount Elgon kwa sababu ya Wandera. Siwezi nikasabua mara zile nimepanda kwa basi, na si ati ana pesa amepanga. Anatafuta. Sababu hii step inatakana isonge, anatafuta. Na haijatosha mpaka sasa nikawa na gari tena, bado nikitaka kwenda huko aweke mafuta kwa gari. Pasipo imani haiwezekani tumpendeze Mungu. Imani. Lazima uwe umaamini. Na umaamini, ninaomba Mungu aliye hai na atatenda. Hata kama itachukua muda, iko siku moja atatenda. Amen. Imani inaponya, imani inaokoa, imani inainua. Watu wa Joska msiniulize, sijamaliza kuongelea pale tulienda na pastor wenyu. Atawaambia tu mkiwa huko ile tuliona kule. Amen. Amen. Unajua nimesikia mtu anasema na ningetamani hiyo siku niwe hapa. Sasa pastor atawasimulia huko. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unasikia hapa tunaambiwa ati pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Kumbe sasa ile mbegu wanasema hata ukabeba ile mbegu uleta hapa kwa madhabahu na hauna imani hauwezi ukampendeza Mungu. Amen. Kumpendeza Mungu ni wewe mwenyewe vile umeamua. Na imani unaamini kitu kile hakionekani. Mambo yale unatarajia yafanyike kwako na hayaonekani. Si kwamba nikiongea mambo ya gari kubwa nina pesa kwa akaunti yangu ama kuna mtu ameniambia nitakununulia gari. Hapana. Neno moja mimi ninalijua. Mungu fungua njia pasipo na njia. Na imani yangu inaniambia yule Mungu alinipatia kiatu, akanipatia na socks, anaweza kunipatia na basikeli, anaweza kunipatia motorbike, anaweza kunipatia na gari. Sikia nini inaniambia? Imani. Sukuma mtu mwambie kwa kabila ya kwenyu imani. Sukuma mtu mwambie kwa kabila ya kwenyu imani. Unajua kuna watu imani nawaambia hawatawahi fanikiwa. Kama kuna wakati wangefanikiwa ilipita. Kuna watu imani nawaambia hawatawahi oa. Kama kuna wakati wangeoa ilipita. Kuna watu imani nawaambia hawatawahi oleka. Itakuwa vile umeamini. Amen. Lakini siku ya leo badilisha mawazo yako. Anza kuamini mambo mazuri mazuri. Anza kuwa na maono. Anza kujitabiria. Mimi naamini kama ningali niko hai kwa uzao wa tumbo langu, kuna mtu atakuwa anakuja ananibeba na ndege ananiambia, "Mzee, unataka kwenda wapi?" Sasa ndege inakuja kukuchukua. Amen. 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 Sasa na unajua ninatarajia hiyo mambo kwa kipindi ya miaka ngapi? Si 5, 50. 50.
Kabla sijakufa, si miaka 5. Yaani kabla sijakufa sasa, na bado niko na miaka 50 ya kuishi. Kuongezea kwa ile niko nayo. Amen. Wewe sikiliza vizuri. Sasa ukianza kutamani kukufa, utakufa. Na hata ndoto utaanza kuota uko kwa sanduku, watu wanalia, wanachimba kaburi, mpaka ati niliota niko kwa sanduku, nimekufa sanduku mzuri ya white, nimenyoroka, na watu wanalia, wanatembea tembea, na wengine wanakunywa chai. Ni kwa sababu imani yako imekupeleka huko. Kai, Bishop, mimi sijui kuendesha gari, lakini niliota niko na gari kubwa. Ninaendesha gari na niko kwa nyumba mzuri, bedroom iko huko, sitting room iko huko, dining. Ile maono iko kwako na imani yako tasababisha utakutana na hiyo maneno. Amen. Ile nafasi unatumia kwa kujuta kwa nini nilikutana na huyu mzee, tumia hiyo nafasi kwa kuambia Mungu huyu mzee abadilike, arudi vile alivyokuwa. Amen. Imani inaponya tena inaokoa. Kimwamini Mungu shida zinaelea. Wana wa manabii walimuomba ruhusa, Elisha twakuomba ruhusa tukate mti. Walipokata mti shoka likaanguka. Elisha kauliza limeanguka wapi? Akakata kijani akaweka majani, akamwambia Bwana okote mpe mwenyewe. Imani inaponya tena inaokoa. Ukimwamini Mungu shida zinaelea. Amen. Ukimwamini Mungu shida zinaelea. Hii ni maji na niko na chumvi. Sijasema uchukue maji. Hii ni maji na niko na nini? Na chumvi. Alafu Penda ametokea huko amechukua hii maji amemwaga kwa chumvi. Imeisha. Na hatuna chumvi ingine. Si tutakuwa tunachota tu hiyo maji kidogo kidogo tukitumia kama chumvi. Amen. Lakini sasa mama naye akatokea huko akasema msing'ang'ane kuchota hii maji, akiseni moto weka hii maji kwa sufuria. Maji anza kuchemsha, maji inachemka, maji inachemka, tumeongojea. Hiyo chumvi ilikuwa ya mawe mawe. Maji inachemka inaisha, inabakia chumvi kwa sufuria. Na inakuwa imekuwa soft kama glucose. Wewe unajua hiyo? Imelda, unajua hiyo kweli? Ha? Mbona umefikiria sana? Hiyo mimi naona ni kama ako 50-50. Ni kama mama Shaya amemuibia mtihani. Amen. Kuna watu wanajua na kuna wale hawajui. Sasa mbona ni maji na ni chumvi haionekani? Maji na ni chumvi haionekani. Lakini unachemsha maji ikiisha inakuachia chumvi. Hiyo a quarter science hiyo uko nayo. Na amen. Ukipita kwa shule ukasikia wakifundisha hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Na kuna hii ingine maji na matakataka machafu nini na hauna kichungi. Eh? Unaweka kanda hapo inatulia. Ina matakataka ila hata itulii, ile inaelea tu.
Chukua kitambaa kama hii.
Ehe. Amen.
Kama wewe
Kanasafisha kamawe. Kuna ile matakataka tu inaelea juu ya maji. Kale kamawe kale pastor anaongelea, ukichukua hata hii maji ya sewer line uweke ndani dakika 10 maji ni safi. Amen. Kule Ukambani tunachukua mchangarawe tunaweka hapa juu. Amen. Na tunaweka kwa tuseme ni besheni na tumetoboa kiasi. Yeah? Na tunachukua mchangarawe tunaweka kwa hiyo besheni na tunamwaga maji yetu kwa hiyo besheni. Alafu sasa ikitoka chini imeng'ara. Matakataka yote imebakia wapi? Imani. Imani yangu inaniambia mwezi wa 6 haitapita, mwezi wa 6 haitapita Kama bado niko na hii ugonjwa ya tumbo, Jehova aliye mbinguni atakuwa ameniponya. Amen. Na ukweli mwezi wa 6 haijapita, yule alikuwa anaenda hivi, amenyoroka anaenda akitembea. Amen. Naye kuna mtu mwingine anasema hii ugonjwa kulingana na vile inanipeleka, mimi sioni nikimaliza mwezi wa 6. Hata nyinyi muamini kwa kanisa mnaombea Pastor Johnston hatapona. Sababu moyo wake umemwambia mwezi wa 6 yeye amekwenda. Amen. Kubarikiwa kwako ni imani yako. Uliza jirani yako unaamini aje? Hii huwezi kosa kwa wamama na kwa wasee hapa. Nimesikia wasee na wamama wanaitwa ladies and unajua mimi ninaangalianga Kisungu kidogo na Kiswahili, ninaona mambo mengine kwa Kizungu ni matamu sana. Kumbe ndio kwa sababu watu wanasoma. Lakini ukiweka kwa Kiswahili kwa waume. Amen. Sasa inakuwa na wake kwa waume. Unaona ni kama wakati mwingine umetusi mtu. Ama wakati mwingine ukisema mabibi na mabwana. Sasa unaona ni kama umetumia poor language. Sasa na mabibi na mabwana kwa Kiingereza na wake na waume. Lakini sana ile inaingiana ni gani? Sasa ya Kiswahili. Mabibi na mabwana hamjamboni. Unaona hakuna mtu ataniambia hatujambo. Lakini ningesema ladies and ungesikia yes. Msele nasi. Patie msemaji akunywe. Nasikia koo yake hapa inakauka. Amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Kule nyuma patia Yesu sadaka makofi mazuri. Haimaanishi kuwa ukikalia kule nyuma huko kwa kanisa. Unajua mpaka hata mgeni akikuja anasoma tabia ya watu. Alikuwa sijui ni treasurer ama ni nani wa kule. Unajua alirudia mpaka pale nyuma akisema semeni amen kule nyuma. Inamaanisha amesoma tayari watu wa huko nyuma wasemi nini. Haimaanishi kama umekalia kule nyuma huko pamoja kwa kanisa na walikusaidia wakaweka TV isonge karibu penye huko Karo. Ndio uelewe huko huku. Amen. Mama mzuri kama Karo, wewe umejua leo kuna wageni saa 6 ndio unaingia kwa kanisa. Ulisikia wapi hiyo? Takuwa tunafunga hiyo mlango na masaa. Amen. Imani ya mtu kujiambia kwa sababu leo siendi kuona bishop, wache niende kwa kanisa saa 3 tutaweka X, saa 5 tutaweka X kubwa. Unaweka imani mbaya. Tamani kufika kwa kanisa mapema. Amen. Unajua pastor ametufundisha. Unaweza ukajitolea ukasema kwa sababu sina pesa, nina nguvu ya kufanya kazi kwa kanisa. Nina nguvu ya kwenda kupanga viti kwa kanisa. Na hiyo yote ni imani. Imani yako inakwambiaje? Imani. Pasipokuwa na imani haiwezekani tumpendeze nani? Angalia Abrahamu na Sara wameenda mpaka miaka imezeeka, lakini wana imani iko siku watamuona Mungu, iko siku watapata mtoto. Imani. Imani. Ukiamini hii ugonjwa imenivamia sana itanimaliza, na kuhakikisha 100 plus itakumaliza. Ukiamini kwetu huwa hatufanikiwi, na kuhakikishia 100% hautafanikiwa. Utakaa na watu wanabarikiwa na wewe unaendelea kuwa masikini. Utakaa na watu wanapona, wewe unaendelea kuwa mgonjwa. Wanaolala waseme amen. Amen. Imani. 11:29 inasemaje? 11 hiyo 29.
Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa.
Wakatoswa meaning wakazama. Amen. Sasa sikia, hawa walikuwa na imani. Walikuwa na nini? Na imani. Wakapita katikati ya bahari ya Shamu kani kwamba wanapita kwa nchi kavu, wakapita na wakaenda. Sababu walikuwa na nini? Na Wamisri akawa hawakuwa na imani, walifikiria ni njia tu imepatikana. Walipoanza kupita kwa mapito ile shia yao wakazama. Sukuma mtu mwambie imani. Usisikie ati mtu fulani alienda kwa hiyo kanisa akabarikiwa. Hata wewe uende tu na imani ati na mawazo ati naenda kubarikiwa. Lazima uwe na nini? Na imani. Hapo unaona kuna watu wangapi? Kwani tukisoma hiyo story kulikuwa na masiku zimetofautiana ama ni siku hiyo hiyo tu? Same day, kwa sababu walikuwa wanawaona ndio hao, ndio hao, hao wameenda, hao wameenda, lakini si wamepita kwa hiyo njia. Twende tupite kwa hiyo njia. Walipokuwa wanapita kwa hiyo njia wakazama. Kile kilisababisha wazame hawakuwa na imani. Lakini kiongozi wao ambaye ni Musa alikuwa na imani, nataka nifungue njia pasipo na njia. Amen. Usipobarikiwa ni wewe, lakini mimi ninaamini magari ziko hapa, naamini mashamba ziko hapa, naamini magari ziko hapa. Usipochukua tatizo ni wewe. Amen. Kwa imani. Hebu sikia. Isaka anataka kubariki mzaliwa wa kwanza. Na anasema kwenda mawindoni leta chakula nikule. Naye Esau kwa sababu wamesema ni mkono birika. By the way, unajua birika ina ujinga nyingi. Imewekewa chai ikiwa moto inapoesha. Aikwenda kumwaga chai yenyewe itoke, ina makona nyingi inachelewesha. Naye thermos ikipewa chai inahifadhi ikae vile imeweka, imepewa. Na ikifika wakati wa kumwaga wapo. Amen. Sasa unajua birika na thermos kumbe ni Esau na nani? Sifundishi kuhusu kutoa sadaka, nafundisha kuhusu imani. Hawa watu wote walikuwa na nini? Yakobo na Esau wote walikuwa na nini? Na imani. Tutoke kwa kuchelewa na kwa kwenda haraka. Yakobo alipoletea baba yake chakula akakula, umesikia kuna pesa alimpatia ama document. Akamwambia, oh, imekwenda. Na hakukuwa na reverse. Sasa unajua kile kitu kinafanya kazi hapo ni nini? Imani. Ni subira. Imelta, enda ubarikiwe. Hapana fika pale unaanza kubahatisha. Enda ukijua umekamata na umekwenda. Amen. Ukisikia mimi ninasema ninaona magari hapa, naona mashamba, naona matrakta, naona manyumba, naona ndoa, naona afya. Niko kwa imani ya Isaka. Amen. Niko kwa imani ya nani? Ya Isaka. Esau alipolia akasema, baba, hauna hata mbaraka mmoja imebaki. Sasa unaona hapo, ukiangalia na macho ya nje ya mwanadamu utafikiria ni kitu ni aka kamebakia kamoja, chukua. Kumbe akukwa. Sasa vile alisema imekwenda, ilichukuliwa na ikaenda yote. Hiyo mimi ninaona kumbe kuna mtu anaweza toka from nowhere na akuja achukue hii magari na aende, akuja achukue hii mashamba na aende, na hiyo imeenda. Isaka alibakia akiwa empty. Alibakia tu ni Isaka anaongoja kukufa, but vitu zote amewachilia kwa imani. Kwa imani amewachilia zimeenda. Esau alipokuja akauliza baba yake, akamwambia kile nimebakia nacho ni laana ya taabu, baraka ya taabu. Sasa kwa sababu huyu ali-insist, alitafuta mbinu ya kusafisha kiwanja.
Leave me alone. Sasa kwa sababu huyu anaulizia, ilibidi amkubalie tu aseme sasa wewe nitakubariki ile nimebakia nayo. Na unajua ndio nikwambie waliongea kwa muda mrefu sana mpaka ifikie Esau aanze kulia. Unajua Esau alilia. Akalia akasema baba. Na kwa nini Esau analia? Esau analia kwa sababu ana imani baraka imeenda. Amen. Sasa hata title deed hakuwa amepeana. Hata ng'ombe hakukuwa amepeana. Ng'ombe zilikuwako, mbuzi zilikuwako, shamba zilikuwako, lakini Esau anaelewa imeenda. Hata wewe kunywa maji. Wewe ukikunywa tumbo itapast. Amen. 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 Sasa alijua imeenda. Kile kinafanya ajue imeenda ni nini? Imani. Mimi naomba mtu apokee imani mpya. Siku ya leo pokea imani mpya. Sasa mtu kusimama na bibi yake na kuanza, si wangeombea kwa nyumba? Mbona wangeombea kwa nyumba? Wanaenda wanakodesha kanisa na wanaingia ndani wakiwa watu wawili na wanaingia, mbona wangeombea kwa nyumba? Sababu hawakutaka maombi ya nyumba, walitaka maombi ya kupanua nini? Mpaka. Na unajua huyu mtu hajaongea na mtu yoyote. Amen. Hajaongea na mtu yoyote atakuja, lakini imani yake namwambia hapa kuna watu Mungu amewaandaa kwa sababu ya holy power. Amen. Anaingia hapo wakiwa wawili, wana worship, wakimaliza kuworship kila mtu anaingia kwa kuomba, wakaomba wakaomba. Alafu sasa akasema mimi ni mhubiri nimesimama. Imani yake namwambia sasa tunarudi kwa mambo ya Elisha. Elisha na nani? Na mtumishi wake Gehazi. Gehazi anaona wako wawili tu, lakini Elisha anaona wako wengi sana. Amen. Amen. Kile tu Pastor Daniel hakufanya, hakuomba Mungu afungue macho ya mke wake aone wale wako nao kwa kanisa. Na kile kilifanya hakuomba kwa sababu mke wake alikuwa na imani. Amen. Na kama angelikuwa na imani, basi angelimwambia na Mungu akufungue macho uone wale wako hapa. Tumia hiyo imani kusonga step nyingine. Sasa wewe unataka kwenda kufungua biashara, unaanza nataka kufungua biashara hapa, mtakuwa mnakuja kununua vitu. Kunaendanga hivyo. Eh? Nataka niweke hapo hoteli, mtakujanga kukula. Na watu wenye unaambia mtakujanga kukula wako kwa manyumba zao hapo. Hauna imani. Enda fungua na ujiamini, mimi nikikaranga omena, huyu mtu atakosa kukula kwake na watoto wake, atakuja kukula kwa hii hoteli. Yaani Mungu anasababisha tu wanachelewa kupiga. Mungu anasababisha wanachelewa nini? Naamini wanapiga ugali ndio wanapiga omena. Yeah? Sana sana huko Kisumu. Ugali ndio kazi ngumu. Ugali ikisha pigwa inafunikwa. Sasa wale jirani hawajakula, wanasikia harufu ya ugali inakuja. Kama bado wanasikiliza harufu ya ugali inatoka wapi, wanasikia harufu ya omena. Mpaka katoto kanasema, mama twende tu, hata kama hauna pesa nyingi twende tu ununue hata kama sahani moja tukule. Alafu unaona mbaba, mbibi na mbwana na watoto wamekuja. Unauzaje ugali na omena? 88. Ah, kumbe ni bei rahisi, kaeni tuletee kila mtu yake. Alafu wanakula wanafurahia. Sasa hata baba, mama asipokuja baba amefika. Mama asipokuja, baba asipokuja mama amefika. Na tutoto tutatu, amekuwa mvivu kusonga kwake anakuja. Si kukuwa mvivu, ni imani ya mtu inafanya kitu. Ni imani ya mtu inafanya kazi. Imani. Imani. Sasa sikia, huyu mtu anaitwa Musa. Ati, kwani Musa alikuwa amekuruka? Ati mtu anaenda kwa bahari anasema njia ipatikana hapa. Na ni maji. Na ni bahari. Imani. Na aliposema njia ipatikana hapa, Maandiko inasema ukuta ilitokea pap, ingine pap, alafu highway ikapatikana. Walianza kuimba wakitembea kwa hiyo bahari. Pasipo na njia Bwana hufungua njia, wacha kuitegemea akili yako. Alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akamwambia Bwana ni fimbo pekee. Kupitia ile fimbo kagawanya bahari. Amen. Aliuliza Musa ni nini? Musa akasema ni fimbo. Kupitia hiyo fimbo akagawanya bahari, akafungua njia pasipo na njia. Na ndio Mungu afungue njia pasipo na njia. Number 1, wacha kutegemea akili yako. Number 2, weka imani ya kwamba Mungu yuko mbinguni na ni simba wa Yuda na anaweza mambo yote. Amen. Na atafungua njia pasipo na nini? Na njia. Tulikuwa tumemaliza hiyo 29. Ilikuwa imeisha. Ile inafuata inasema nini?
30.
Yes.
Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka.
Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka.
Zikaanguka.
Naongea mambo ya imani. Angalia ukuta imesimama. Ukuta imesimama na Yoshua anachagua watu anawaambia mtazunguka hii ukuta mkipiga pembe na pembe. Wanazunguka tu. Sasa wao waone kama kuna mtu mwingine hapo yule ambaye hajui mambo ya imani atasema hawa watu ni wenda wazimu. Wamekuruka. Unajua matatizo ile wako nayo imeingia kwa akili mpaka wamekuwa wenda wazimu. Yeah, kwani kunaendaje? Kila siku wanazunguka hiyo ukuta asubuhi tu na mapembe, wamekuwa ni kama waganga waganga. Amen. Sasa saa hii tafuta wazee wa hapa. Anza na Pastor Dani, Pastor Johnston, Pastor Waweru, Deacon Wandera, Julius na wengine wote. Uwapatie pembe, wakuje tu kwa kanisa hapo wakiruka nazo na tuweke kwa TV. Tuone kama hutasikia hao ni waganga. Amen. Musa alikuwa na fimbo. Musa alikuwa na nini? Akagonga chini ikawa nyoka. Saa ile waifanya hiyo tuone. Hata wale waka hapa tu watatoroka wote, ibada itaendelea. Na wale watasimama sasa irudishe. Alafu enda tasikia hiyo ni ya majini. Kwani wanasoma Bible opposite? Walienda Bible school gani? Mungu alibadilishwa? Mungu hajabadilishwa. Miujiza inatendeka kulingana na imani ya mtu. Amen. Nimekuwa nikiambia senior juzi, wala waamini makanisa za kiroho, serikali iandae debate. Watu weke sisi kuacha kutangazia watu kwa TV. Waiweke live kwa ma TV zote na watu weke debate huku na huku, tuwe na mjadala. Na tusome Bible, tusome Bible. Si ati mtu anaongea bila kusoma Bible. Ile kitu mimi nita request tu tusitumie Kisungu. Sababu mkitumia Kisungu mtani challenge. Tutumie Kiswahili tu. Amen. Na kila mtu asimame na miujiza yake, iwe ya maji, iwe ya mafuta, iwe ya kitambaa, iwe ya chumvi. Kama niliona msemo mmoja Lai kutoka Mombasa. Mombasa kuna waka moto, watu wanakufa. Hii hata ukipenda isambase. Weka kwa mtandao kabisa hii ninasema. Mombasa kumewaka moto. Watu wanakufa. Makanisa inafungwa. Pale asimame huko atetee, anakuja Joska. Joska hakuna shida. Watu wa Joska mna shida. Kuna mtu ameua watu. Mombasa ndio kuna shida, kuna waka moto. Aenda afundishe watu imani ya Yesu Kristo. Aenda afundishe watu wabadilike imani. Miujiza iko. Amen. Kwani Paulo alikuwa anatoa wapi vitambaa? Si alinunua ndiye akapeana. Na kama umenunua kitambaa na useme nirudishie pesa yenye nilinunua. Amen. Na muujiza hauji bure. Hata Mungu anamuuliza Musa, una nini? Musa anasema, ai kai, leo sina kitu, ni fimbo tu. Basi wakatumia ile fimbo, miujiza ikatendeka. Wakatumia ile fimbo, njia ikapatikana pasipo na njia. Amen. Kuna watu wengine wanasoma Bible, alipata neema ya pesa lakini hajapata neema ya injili. Anasoma Bible opposite. Na kama Kama wewe umeona, wewe ni pastor, wewe ni reverend, wewe ni bishop, umeona Bishop Soita anapoteza watu, si ukuja ukae na huyo bishop umuulize, bishop, hii unafanya umetoa wapi? Imani yangu inaniambia nikikupa maji utapona. Imani yangu nikisema mji wenyu ubarikiwa, unabarikiwa. Imani. Imani yangu inaniambia nikakupatia chumvi uende uweke kwa shamba kwenyu, shamba inabadilika, na ni hivyo. Imani. Sasa nilishindwa huyu mzee kuja shajenge mahema huko Mombasa, Malindi huko. Huko hata Imali huko. Amani unaendanga mahali hakuna amani. Lakini mahali kuna amani unaenda nini hapo? Ni kama kuchukua ile samaki mtu ametoa, wamekausha mpaka imekauka, unaweka kwa kijiti, nimetoa samaki. Enda kwa bahari. Enda kwa bahari. Amen. Pasipo na njia Mungu anaweka nini? Na Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na milele. Pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yule mzee lai wamweka hapa, wampatie wenda wasimu 10. Mimi mnichukua mniweka hapo, mnipatie wenda wasimu 10. Kwa siku 7 kila mtu atakuwa na ushuhuda. Amen. Ndugu yake alipona. Alikuwa nani? Alikuwa mwenda wasimu ama mtu mgonjwa gani?
Toa wazimu.
Wasimu wa kutoa nguo ama hapana?
Wakutoa.
Wa kutoa nguo. Amen. Kuwa na pesa sio kujenga mahema na kutusi watu wengine. Na kama wewe unaona kuna mtu anapotea, enda kaa na yeye, utamsaidia. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Amen. Matatizo inaweza kuwa kwako, lakini ina mwisho, itaisha. Abrahamu na Sara wakaishi miaka nyingi bila kupata mtoto, lakini mwisho walipata. Amen. Wana wa Israeli wangelitembea siku 11, lakini walitembea miaka 40. Mwezi wa 11 mwaka wa 40 ndio wakapita katikati ya bahari. Halo! Wachana na mambo ya watu. Funga masikio kwenda mbele. Imani yako inakuambia aje? Kama kuna mtu alibarikiwa, hata mimi nitabarikiwa. Kama kuna mtu aliamini akapewa chumvi. Sasa Yesu anaambia watu kwenda mtoe samaki. Yule wa kwanza angalia kwa tumbo, pesa iko ndani, mwende mlipe madeni. Wao uone kama hiyo ni imani. Na mimi nikakwambia kwenda nunua mbuzi kwa soko, alafu chinja, iko pesa na upate, kuna shida gani? Kwani mimi najua hiyo mbuzi? Kwani Yesu alikuwa ameandaa hiyo samaki? Wawache ujinga. Tukae hapo tuwe na debate. Unajua imani ni tofauti, ni kama mashule za uniform. Lakini sisi sote tunakwenda wapi? Unajua kuna makanisa hapa unasikia padri ameoa toto boy. Sijui nani ameoa kijana wa kanisa. Wanaume kwa wanaume. Hata Freemason iko mpaka imepewa nini? Kibali. Na inajulikana iko mahali fulani na fulani. Mungu ashuke atende maajabu. Na afungua waliofungwa, na ainua hata wanyonge. Imani. Imani. Ati kwa imani ukuta wa Yeriko ulianguka. Sasa unaona wazee tu wakatoka, na Yoshua akaamka asubuhi na mapema, akaambia wazee, sasa nyinyi kazi yenu ni kusunguka. Wakazororoka, wakizororoka, wakizororoka na babondakana na babondakana. Alafu ilipofika mwisho akamwambia sasa siku ya saba mtaenda mara moja, enda mara saba. Na walipoenda mara ya saba akawaambia, na hiyo tafuta pembe. Ukuta ikaanguka. Amen. Hiyo imani iko mpaka kule Western. Ya kuzunguka hiyo iko. Kwani kama wanasonga ugali na unga haijatoshea na haijakauka mnafanyaje? Inua tu mkono niambie. Unafurisha mdomo na wengine ugali yenyewe unaweka kwa kichwa. Hiyo unga kidogo unaweka kwa kichwa. Inaongezeka.
Amen. Na hii ingine mnaenda simama na songa. Nyinyi mnazunguka hiyo ukuta mbio, mnazunguka mbio, mnazunguka mbio, mnazunguka mbio, mnazunguka mbio. Na mama anasonga. Alafu mnauliza mama imekuwa sawa? Anasema hapana, endelea. Mnaendelea, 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 mnaendelea. Alafu ugali inakuwa ngumu. Imani. Sasa hapa hakuna maji. Lakini tunakuwa na imani tukichimba hapa chini tuende huko chini tutapata maji. Tumekuwa na nini? Na imani. Amen. Na hiyo imani nafikiria aliyeanzisha hiyo alisoma Bible. Kwa sababu ukisoma Bible inatuambia Mungu aliweka dunia juu ya maji. Msingi wa maji ni nini? Msingi wa nchi iko ni maji. Sasa inamaanisha hata uende kwa mwamba Olwanda na uwe na uwezo wa kutoboa, utapata nini? Maji. Amen. Imani. Sasa wazee wakazunguka ukuta na wanazunguka wakiwa na nini? Kuanzia leo mimi sitalala kwa kitanda. Nitakuwa nalala chini kama ng'ombe mpaka nianze kupata pesa nikiweka kwa akaunti yangu. Amen. Imani yangu imeniambia sitalala. Na unajua hiyo imani inanisaidia. Wakati niko chini siko comfortable. Sasa nikiamka naanza kuomba. Amen. Kwa nini nimelala chini? Nataka pesa. Oh, Jehova, saidia pesa ikuje. Amen. Nikienda ushago na gari, nasimamanga Nakuru mpaka nikule kidogo. Nifike Eldoret nisalamie watu tena nikikunywa kidogo. Amen. Ndio nifike nyumbani. Lakini ile siku niko nyumbani sasa, nataka kutoka nyumbani saa 9. Niko na shughuli yangu sasa, natoka nyumbani saa 9. Imani yangu inaniambianga kula lunch ushibe. Na ukisimama utasimama tu labda unataka kwenda kwa toilet. Na imani yangu inaniambia chakula yangu nitakula wapi? Kwa nyumba. Na unajua imani yangu inaniletanga mpaka kwa nyumba. Na imani kama imezungumza nitasimama Nakuru. Hata kama mama alinipatia full breakfast, nikifika Nakuru njaa itaanza kuuma kwa sababu imani iliniambia nini? Nitakula Nakuru. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Hata wewe unahangaika sasa hivi, unaweza kuwa unasikia njaa kwa sababu imani yako imekwambia ikifika lunch urusha kitu kwa mdomo. Lakini kuanzia mwezi kesho, at just imani yako useme sasa kuanzia nitakuwa nakunywa breakfast alafu na mama chungu sipembeleze mtoto atalala na chakula iko karibu. Amen. Atapembeleza mtoto, mtoto alale na chakula iko. Na si vizuri mtoto alale kama hajakula. Amen. Na wakati mwingine unajua mama anapembeleza kama mtoto akianza kulala tena yeye anaanza kukafata wakienda. Amen. Amen. Wanaambukizana wakienda. Amen. Na mimi nikiona mnalala ndio nahubiri sana. Kama unabarikiwa sema amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Mstari wa 30 huo umeisha. Kwa imani wazee wa Yeriko wakazunguka nini? Ukuta.
Zilipokwisha kuzungukwa siku saba.
Walipokwisha kuizunguka siku saba.
31. Kwa imani Rahabu yule kahaba.
Kwa imani Rahabu yule kahaba
hakuangamia pamoja na hao
hakuangamia pamoja na wale
walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
sasa Kwani Rahabu hakukuwa ameasi? Imani ndio ilimuokoa. Wanatafuta watu wawaue na wewe unasema hawaka hapa. Wewe uone kama huyo mtu ana imani na anaamini watu wa Mungu inatakana wahifadhiwe. Imani. Sasa kupitia kwa imani yake hakuangamia.
32.
Inasemaje?
Nami niseme nini? Nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi.
Sasa inamaanisha bado kuna watu wengi tu, lakini wakati ndio mchache. Sasa na wewe unasema nini? Habari ya maisha yako.
Kuna ndugu yako umeona, kuna dada yako umeona, kuna Julius umemuona na sababu ako na mashamba. Kuna Pastor Johnson umemuona anasema anaenda ushaka na lala kwa nyumba na kunia kwa choo. Na kuna wengine wengi umewaona. Nilikuwa nimeona sitakuja kufaulu lakini nimefaulu. Kuna kina Imelda umewaona. Yule alisema hautaenda Kayole ndiye anakuja anasema sasa kuanzia leo huyu msichana nimewapatia. Amen. Sasa huyo msichana asipokuja kwa kanisa, si ile vizuizi ya kwanza, ni yeye. Wewe. Ni wewe. Ama kama ni yeye, tatizo inakuwa ni moja, Imelda hajaamini. Amen. Hajaamini kama ni yeye amepewa ruhusa ya kuingia wapi. Hiyo usisahau. Imani na tashwishi ni hatari. Tunamuona huyu mtu anaitwa Zakaria. Zakaria, not Zakaria, eh? Zakaria. Baba ya Yohana. Na mnabii alikuwa ni nani? Ni yeye bado, kuhani. Malaika akakuja. Akamwambia Zakaria, nimekuletea habari. Mke wako atapata bolu na atazaa mtoto na jina lake utamuita. Akasema, kai, mimi nikiwa mzee hivi siamini. Unajua kuna watu wanakutananga na matatizo kwa sababu ya kutokuamini. Wakati umemwambia kwenda barikiwa, haamini kama anakwenda kubarikiwa. Amen. Sasa Zakaria, nikimalizia, Zakaria alipishana na malaika, basi malaika akamwambia wewe utakuwa bubu mpaka mtoto azaliwe. Pigia wachungaji sadaka makofi mazuri. Kule nyuma pigia wachungaji sadaka makofi mazuri. Wewe! Amen. Zakaria alikuwa anaingia kwa nyumba anaomba, anaomba. Nyasaye wekerikali, Nyasaye watoto, Nyasaye wetula bukaso wale mbali kuna loba, nyakesha kumalolo ubere Nyasaye, na sauti haitoki. Akiwa amesimama anaona Imelda, anaona mama yao, anaona Sarafina, matatizo yake yote. But akitoka anawaangalia tu. Wanatarajia aseme kitu but hana uwezo wa kusema. Mpaka wenyewe wanajadiliana wanasema huyu mtu ana maneno ya kusema lakini mbona haongei? Anaenda. Sasa Zakaria baada ya siku mbili tatu akiangalia mama yao anaona huyu mama hayuko sawa. Amen. Zakaria akiangalia Elizabeth anaona Elizabeth amebadilisha hata chakula, amebadilisha kutembea. Sema, oh, ni ile malaika waliniambia. Sasa ilipotimia akazaa mtoto. Na Elizabeth alikuwa amepata ujumbe, utapata mtoto na umuita nani? Alipozaliwa mtoto akaenda kwa Elizabeth, tuita mtoto nani? Yohana. Kwa sababu kwenda huko kwa huko watu hakunanga jina Yohana, ulitoa wapi hii? Sasa watu wengine wakaanza kusema ama huyu mama kuna vile ametembea. Ni kama instead waita mtoto Otieno wanamuita Mwangi. Na si ati baba ya mtoto ni Mkikuyu. Wote ni Wajaluo. Unajua, na ni mama ndiye ameinsist tuite huyu mtoto Mwangi. Unajua utaanza kusema oh, alitembeanga na Njuguna. Na baba ya Njuguna anaitwa nani? Mwangi. Pastor hajakuwa nyuma saa zingine wewe. Niki wewe ndikuura. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Amen. Sasa wakajadiliana, but wakasema twende tuulize baba yake hata kama haongei. Baba walipofika kwa baba akasema mtoto amezaliwa, akasema oh, thank you. Tuambie tumuite nani? Kaandika Yohana. Wakaangaliana na akaanza kuongea. Amen. Amen. Kutokuamini kutaleta shida. Kai, mimi siamini kama ni mimi nilioleka. Amen. Na venye nilikuwa nahangaikanga, mimi siamini kama ni mimi nilioa, mtawachana. Mama mmoja tu 03 Nakuru akanunua TV kwa maombi tu, black and white, ilikuwa ya two colors. Ilikuwa colored two colors. Hiyo ni colors. Eh? Eh? Na colored sasa inakuwa unajua mimi hapo inanishindanga ati TV colored. Na ya two colors hiyo si colored. Oh, lakini si ni colors. Yeah, umeita colors. Ungesema color. Kuna tofauti ya color na colors. Sasa sio ni colors. Oh, na hii ni colored.
Sasa akanunua hiyo ya two colors. Sasa akiwa anatoka nje anazima. Na akiona hiyo TV anasema kai, siamini kama watoto wangu walienda kuona TV kwa nani wanafukuzwa kai. Anakuwa amenunua pesa nyingi 6,000 tu. Great Wall. Kai siamini. Akienda kununua maziwa anazima. Unajua kama bado umenunua TV unakuanga na taabu sana. Ukizoea TV hata kuna watu wamewachia TV 24/7. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kumbe akizima TV na kulikuwa na katoto kadogo kama Pendo kamelala, kanaona TV kumbe kamelala. Walikuwa wanaishi kwa ile nyumba na kuanga self confused. Kanaona TV. Sasa mama wakati alizima kakasikia uchungu, mama amenizimia TV. Mama anaenda nako kakaenda kung'ang'ana kufungua TV, kumbe ni refu. Kwa bahati mbaya ikakuja ikaanguka na ikampita kwa kichwa tu ikaanguka huko pap. Kakashutuka na kakaenda kwa kitanda, kakalala ile usingizi mzito kabisa. Yaani kanapoteza kesi, sio yeye. Mama kukuja, na TV nimeiacha panani ameangusha. Kuangalia mtoto, mtoto amelala. Oh, ya uongo uongo, kameenda kabisa. Mzee kukuja akamuelezea vile kumeenda, kupeleka TV kwa fundi, pesa ni sawa na ya kununua ingine, na hawana pesa. Tatizo hakuamini. Amen. Hakuamini. Uwe na imani, ndio unasikia pasipokuwa na imani haiwezekani tumpendeze nani? Mungu. Na mtu yoyote amwendeaye Mungu ni lazima aamini. Na hapo ndio mimi husema hata sadaka yako umebeba unaleta kwa madhabahu, kama hujaamini usilete. Hata tithe using'ang'ane nayo. Enda vile imani yako imekwambia. Nitaongea tu kwa sababu mimi ni mwalimu ninagombana. Lakini sina uwezo. Sasa si mwalimu anapeananga homework. Amepeana homework. Atang'ang'ana tu atachapa watoto hawakufanya homework. Na kesho usipofanya tena atawachapa. Kesho ingine ile ataita wazazi. Amen. Akishaita wazazi anawaambia mbona watoto hawakufanya homework? Sasa anakuja kwanza wewe, madam wewe. Mpaka madam anatoka kwa ofisi. Hukusaidia, huku ulichapa mtoto wangu na umechapa mtoto wangu mara mbili tatu. Hata kama ungeniita, mimi nilikuwa nataka kukuja. Yeye akumbuke mambo ya homework ninafanya mtoto anacha. Sasa kile walimu wanafanyanga aje? Walimu wanakaanga meeting wanasema sasa usishughulike na hao watoto, but wacha waendelee tu kusoma. Ndio vile Mungu wako. Hiyo usisahau. Nikifundisha tithe, toa tithe, toa tithe, toa tithe, toa tithe ya utoi, mimi sitawacha kufundisha na sitakuwa hata nalenga wewe. Nitakuwa nalenga yule mtu mgeni amekuja. Umesikia tumefundishwa uokovu tukupatie. Ukishapewa uokovu sheria inaanza. Pasipokuwa na imani haiwezekani tumpendeze Mungu. Pasipokuwa na imani haiwezekani tumpendeze nani? Mungu. Mimi nimemaliza. Nataka nikuombee. Nikisha kuombea nimwalike dikoni wetu atupatie matangazo. Dikoni, inua mkono wako kulia juu. Baba wetu uliye mbinguni, muumba mbingu na nchi, jina lako ni jina la kipekee na ni jina lipitalo majina zote. Wapendwa hawa wote mikononi mwako. Naomba amani, baraka, uzima unaotoka kwako kawatawale. Milango zote zilizofungwa ukawafungulie. Kutana na hitaji ya kila mmoja. Kwa imani ukatenda jambo jipya kwa maisha yao. Kwa imani milango zote zilizofungwa zikafunguliwe. Kwa imani ukaondoe maugonjwa kwa maisha yao. Kwa imani ukaondoe matatizo kwa maisha yao. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe. Wachungaji wako mahali hapa wameamini, mitume wameamini, wainjilisti wameamini na washiriki wameamini. Nami askofu pia ni maamini. Wazee wa kanisa kwa wamama wameamini. Tenda jambo jipya kwa maisha yao. Nuru yako ya ajabu na iwaangazie. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Sifa hizi zote na utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen. Patia Yesu sadaka.